Habari na tunaelezwa waziri wa maji na umwagiliaji Gerson Lwenge amelazimika kujibu tuhuma za urasimu ambazo zimeelekezwa katika wizara hiyo na wajumbe wa kamati ya kudumu ya mifugo, kilimo na maji ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotembelea maeneo mbalimbali wilayani Kiteto na kujionea hali mbaya ya ukosefu wa maji kwa wananchi na mifugo wilayani humo. Taarifa ya Elia Kimani inafafanua zaidi.
Tuhuma hizo ni pamoja na wizara kudaiwa kuchelewesha kupeleka fedha za utekelezaji wa miradi katika halmashauri na kushindwa kutoa miongozo juu ya utaratibu mpya unaopaswa kutekelezwa.
Mimi nasema fedha ninazo za kutekeleza miradi ambayo ina certificate. Ni mbinu tu ya utekelezaji, si kwamba, na ndio maana nikasema kwa mwaka huu tumechukua utaratibu tofauti na miaka ya nyuma.
Na hizi ndizo hoja ambazo Waziri Gerson Lwenge anaeleza kwa wajumbe wa kamati hii ya mifugo, kilimo na maji ya bunge katika kikao cha kujadili hali ya upatikanaji wa maji wilayani Kiteto ambacho kimefanyika wilayani hapa.
Swali langu kubwa ni kwamba zamani ilikuwa kwamba wizara inapeleka hela kwenye halmashauri, alafu akishapokea hizo hela ndio wanatangaza tenda, na ikitangaza kazi ikafanyika na tukaja tukaleta claim maji ya nani, fedha zikawa hazipo, si tumeingia kwenye madeni.
Kama kweli wizara sasa tunataka kazi ifanyike halmashauri na tenda itangazwe, kuwe na certificate iende, basi ituletee miongozo. Sasa kama maelekezo hayo ya wizara, lazima miongozo ije.
Hatuhitaji maji safi na salama, sio tunahitaji maji yaonekane, yawe mekundu, yawe meusi. Kule Ndedo hawajali maji kwamba yanatoka kwenye koki au yanatoka wapi, wakutane na maji. Sasa mzee, tunafanya matumizi huku, tumepeleka document kule, pesa haziji. Sasa sisi tunasemaje?
Hali ya mshangao na masikitiko ikatamalaki miongoni mwa wanakamati hawa baada ya kufika katika shimo hili lililopo katika kata ya Ndedo, tarafa ya Makame, ambalo hutumiwa kunywesha mifugo pamoja na wakazi wa hapa kuchota maji kwa ajili ya matumizi yao ya kila siku.
Kwa watu wanachimba chini zaidi ya mita 40, wanapokezana watu watatu, tafikiri wanachimba madini, kumbe wanatoa maji chini kwa ajili ya kuwapa ng'ombe na binadamu. Very serious.
Kweli kabisa hali. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona kitu kama hiki.
Kabisa.
Mara ya kwanza nimeona kitu kama hiki, sijawahi kuona.
Sisi kule pwani tulikuwa tunafikiri tuna shida kubwa ya maji.
Hakuna.
Lakini nikiwaleta wale wananchi wa kule wakaja kuona huku, wanajiona kama wako peponi.
Kutoka hapa katika kata ya Ndedo wilayani Kiteto mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani, Channel 10.